Ametujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukaa hapa jioni hii kwa ajili ya mapumziko ya mwezi wa Ramadhani. Kupumzika msikitini mtu aliyefunga, na hasa kupumzika akiwa darasani, ni bora zaidi kwake kuliko akiamua kupumzika mtaani au kupumzika nyumbani akishughulika na kutizama TV au kujaribu kucheza na simu yake. Kwa hiyo sisi ametuwezesha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala tuweze kupumzika mapumziko ya aina hii ambayo bila shaka yoyote haya ndiyo mapumziko yanayompendeza, haya ndiyo mapumziko yanayomfurahisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya kuendelea na chochote ambacho leo tutashirikiana kukizungumza, kukijadili, kukumbushana, ninawaomba Waislamu wenzangu wote ambao muda huu mumekaa msikitini kwa ajili ya darasa hii, nawaombeni kwa unyenyekevu mkubwa sana, inshallah tusogee huku mbele. Mlioko nyuma kwa hisani yenu sogeeni mbele, kwa sababu tulivyokaa hapa tunapigwa picha mbinguni. Picha yetu inachukuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatuandika kwenye vitabu vyake. Nafikiri sio sawa ikiwa Muislamu ameketi kwenye darasa ambalo litahusika na kumtaja Mwenyezi Mungu, darasa litahusika na kuzieleza heshima za Bwana Mtume Muhammad, ikawa yeye amekaa pembeni kana kwamba hahusiki, yani kama vile wanahusika wengine, isipokuwa yeye pale darasani ni kama sehemu yake tu ya kupotezea wakati ili muda wa kufutari uweze kuwadia. Isiandikwe sura hiyo kwetu, iandikwe sura yetu hapa kwamba kweli tunacho tunachokitaka, hata kama si kikubwa, lakini naam, tuna jambo tunataka. Tunalitaka wapi? Sio kwangu mimi, sina cha kuwapa nyinyi. Tunataka jambo sisi kutoka kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mabwana wanawachuoni, mashekhe wetu, wao kimsingi hawatupi sisi elimu, isipokuwa wao ni sababu. Wao ni sababu. Nataka mnielewe, hata riziki tunazozipata leo, ikiwa mtu anatamka neno riziki, kwa mfano, wengi wenu huwa hamaanishi kitu kingine zaidi ya pesa au chakula. Ukisikia mimi natoka na kwenda kutafuta riziki, ala, kwani wengi wetu tunamaanisha nini? Tunamaanisha kutafuta pesa pamoja na kutafuta hicho chakula, ndiyo riziki. Na hiyo riziki ajabu yake haishushwi na Mwenyezi Mungu kama anavyoshusha mvua. Inna samaa la tumtiru dhahaban wala fidda, mbingu haiteremshi ardhini dhahabu na fedha, la, mbinguni inashuka mvua. Riziki Mwenyezi Mungu akiileta inapita mikononi kwa baadhi ya waja wake, ndiyo ikafika kwetu. Hicho ulicho nacho sasa hapo mfukoni ulikipokea kutoka kwa binadamu mwingine, na yeye alipata kutoka kwa mwingine. Hakadha na ilmu ni hivyo. Ilmu wanapewa baadhi ya watu na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, thumma yatawarathu kabirun an kabir, kisha vizazi vinafuatana kupokea hiyo ilmu, lakini hakika mtoaji wa hiyo ilmu mwenyewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo si maneno yangu, ni msahafu. Yutil hikmata man yasha, yakulu rabbuna, Allah anampa elimu anomtaka. Kumbe unafahamu kwa maneno haya ya Mungu, elimu mtoaji ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila wale wanawachuoni wetu ndiyo sababu. Kwa hiyo tukikaa kwenye darasa kama hizi, ujue tumekaa mahala tunacho kitu tunakitaka Kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vizuri sasa kumbe tukakaa kwa adabu, tukakaa kwa heshima, tukakaribiana mpaka Mungu atuone, naam, kweli waja wangu hawa kwa kukaa hivi, hawa wana jambo wanataka kutoka kwangu. Na ajabu ya elimu, ukiwepo darasani tu unalipwa, acha mbali kuwa umepata au umekosa. Mujarrad wa wewe kukaa mahala inasomwa elimu, hukai bure, unalipwa. Mkao huu peke yake unalipwa. Sasa mkao ambao hupotezi muda unalipwa, na anayekulipa ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vizuri basi ukakaa inavyotakiwa. Wengi wenu hapa, Mungu akusaidieni nyinyi pamoja na mimi, awaongoze nyie na mimi. Wengi wenu ni mashabiki wa mpira hapa, au sio? Mkienda uwanjani hamkai vyovyote, kuna maeneo maalum, sio? Kuna maeneo maalum watakaa makocha, sijui wachezaji, watakaa watu gani. Na kila siku nimekuwa namuomba Mola wangu dua, na madhali huu ni mwezi wa kutakabaliwa dua, namuomba Mungu awaondolee nyie nyote mapenzi ya kuupenda mpira kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ile sehemu ambayo kwenye moyo wenu mmeuweka mpira, naomba Mungu auondoe mpira, basi amrudishe Mtume Muhammad. Iwe nyinyi mnampenda Bwana Mtume kuliko mpira, mnaipenda dini yenu kuliko mpira. Lakini basi hata huko mpirani hamkai ovyo ovyo. Wale watu wakubwa wale wana sehemu yao wanaitwa VIP, na wengine hukaa kila mahala pana ukaaji wake. Kwa hiyo tukikaa darasani, min ihsanikum, tukaeni kwa namna ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wenzangu, mnanielewa? Hadhihi muqaddimati lakum latifa wa basita. Huo ulikuwa ni utangulizi wangu mfupi, kwa sababu nia yangu tupate faida kwa kukaa hapa, ndiyo lengo langu. Basi kama lengo ni hilo, hata aina ya kukaa iwe ni ile aina ambayo kweli huyo tuliotaka atupe faida inamfurahisha. Tukae kwa vizuri, inshallah Mungu atuwezeshe sote. Sasa tuanze wapi? Tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuruni sote Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa aina ya kushukuru tunayoijua sote hapa, ipo aina ya kushukuru tunayoielewa. Kila mmoja wenu akiambiwa hebu shukuru, ataitumia aina hiyo ya kushukuru. Wa ma'al asafil adhim, pana watu wanaamini hiyo aina mlionayo ya kushukuru ndiyo aina yenyewe na kwamba aina nyingine hazipo. Sawa, tutaelezana katika darasa zinazofuata, tutaelezana waziwazi kushukuru ni nini, kushukuru ni kufanyaje. Unaweza ukakaa unaamini wewe ni mtu unashukurani kwa Mungu, kumbe hujawahi kumshukuru hata siku moja kabisa. Iko haja masa ya kuelezana, kwani unatakiwa kufanya nini ndo utambulike kwa Mungu kuwa umeshukuru. Jamanini, haitoshi kusema kweli iwe maana ya kushukuru ni kusema tu alhamdulillah. Haitoshi hivyo kabisa. Lau kama ingekuwa kushukuru mwisho wake ni kusema tu alhamdulillah, ndiyo shukurani imeishia hapo. Nyinyi hamkumsoma Mungu katika sura 7, sura ya 34. Allah anasema i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi yashakur. Mola wetu anasema ni wachache sana katika waja wangu wanaoshukuru. Ya subhanallah. Mungu anasema waja wake wanaoshukuru ni wadogo mno, wachache sana. Asingesema hivyo lau ingekuwa kushukuru ni kusema tu alhamdulillah, kwa sababu alhamdulillah wanasema watu wote, sote sisi hapa tunasema alhamdulillah. Kwani Muislamu ukimaliza kula ukishiba unasemaje? Unasema vipi? Alhamdulillah. Ukisafiri umefika salama safari yako unasemaje? Alhamdulillah. Usiku umemaliza kuoa umepata mke ulomtaka unasemaje? Alhamdulillah. Haya, mkeo kajifungua kapata mtoto, mmejaliwa mtoto, umemkamata mwanao mara ya kwanza Kwa furaha unasemaje? Alhamdulillah, alhamdulillahi yantikuhu alkullu, kila mtu alhamdulillah, mpaka watu waovu kwenye uovu wao pia wanasema alhamdulillah. Wallahi kuna mwingine yuko ba kabisa, kashakunywa tembo lile pombe limemuingia vizuri, anapiga mbweo, alhamdulillah, naye anasema alhamdulillah, mpaka walevi. Lau kama ingekuwa mwishoni mwa kushukuru ni kusema tu alhamdulillah, Allah asingetuambia ni wachache sana waja wake wanaoshukuru. Sasa sijui kama ni katika hao wachache na sisi tumo au si ndo hatujui. Mungu atusaidie tuweze kumshukuru, lakini tutumie kile kidogo tunachokijua, hicho kichache. Ulama hukama wanasema ma la yudraku kulluhu la yutraku kalluhu, kisichopatikana chote hakiachwi chote. Narudia hiyo ibara, ambacho hakipatikani chote hauachwi uchache wake. Jamani, nataka tufahamiane hapa. Uchukuliwe mfano, wewe siku ya leo Ramadhani, ili iwe umepata futari ambayo unaiita wewe kwa hali yako kuwa ni futari ya kutosha. Kwa sababu futari inayomtosha mtu hapa, kila mtu ana tofauti, sio? Mwingine amefahamu kama futari ni kitu chochote ambacho atafungua kinywa, iwe koko ya tende, iwe chubuo moja ya maji, au sio? Mwingine mwenzako hajafahamu hivyo, amefahamu futari lazima mbele yake yaweko mambo ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashari. Mbele kuwe na vurumai hapo, kumepangwa swafu haijulikani mwisho wake. Mahali fulani nilialikwa kwenda kufutari kule Mikocheni, mpaka nikajiuliza mimi, wallahi haya mambo futari hii Mikocheni nilikuta futari kule, nimeona mpaka kuna vitumbua vina ndevu, wapika vitumbua vina ndevu yule mwana mtu, nikasema ajabu kubwa sana namna hii. Allah, tumshukuruni Mungu sote kwa uchache, tuseme alhamdulillah, alhamdulillah. Na kwenye huko kushukuru, kwa kuwa nimetaja kuftari, ni bora katika hili eneo la kushukuru nikawaambia kuna futari nzuri mno na kuna futari mbaya sana na kuna futari nzuri kawaida. Yaani kwenye kufuturu kuna futari nzuri, halafu kuna mbaya, halafu kuna na nzuri zaidi. Mnanielewa? Na wakati wa kuftari, eleweni, ukifuturu pia kule kufuturu ni ibada. Ukifutari huftari bure, unalipwa. Mungu anawalipa pia wanaoftari. Usidhani umekaa pale unakula bure. We unakula, unafurahi, unashiba, lakini pia unalipwa, kwa sababu kuftari ni ibada. Futari mbaya mno kuliko zote ni futari ya haramu. Ni futari ni kutafuta kitu cha kukila au cha kukinywa wakati wa magharibi, lakini cha haramu. Usifunge swaumu kutwa nzima halafu ukaftari haramu, itakuwa sawa sawa na kuchanganya kwenye sahani safi ukatia humo chakula na matope ukaharibu chakula chako. Tumeambiwa na ulama, na mtaja mmoja hapa kati yao anaitwa Al-Habibu Al-Allama Muhammad bin Rashid Al-Aidarus kutoka Al-Jamhuri ya Al-Yamaniyya Shaqiqa. Yeye ametuambia fi'lul khairati biduni tarkil munkarati kal binai ala mawji al-bahr, wa ikhtisaruhu fi'lul khairi biduni tarkil munkari kal bina ala mawji al-bahr. Kutenda wema, kutenda zuri. Kama hivi tumefunga, jambo jema sana hili. Nyinyi hivi sasa mpo kwenye jambo jema mno saa hizi. Kufanya jema bila ya kuacha ubaya, yani kitendo cha kuchanganya changanya mazuri na yale mabaya. Kalbinai ala mauji albahar, ni kama kujenga jengo kwenye mawimbi ya bahari. Kenda baharini huko Kuna watu wengine mnapajua Pemba hapa, Pemba mmekwenda kwenda kwa meli Pemba, kuna mahala panaitwa Nungwi. Sasa pale Nungwi ukaenda ukaanzisha ujenzi wa ghorofa pale. Hayawi mambo, hayawi kabisa. Mfano huu ndiyo sawa sawa na kufunga vizuri mno mchana, kisha wakati wa iftari ukaanza kuingiza kwenye mwili wako mambo ya haramu, unajiharibia sana. Iftari mbaya kabisa ni ile ya haramu. Kwa nini? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika Sahihu al-Bukhari, kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi. Kullu lahmi nabata min suhtin fannaru aula bihi. Nendeni katika Sahihu al-Bukhari mkaangalia hadithi hii. Kila nyama iliyomea mwilini, iliyoota mwilini kutokana na chakula cha haramu. Si mnafahamu miili yetu inanawiri kutokana na vyakula na vinywaji? Miili yetu inapata kunawiri kwa vinywaji na vyakula tunavyokula. Sasa Mtume kasema kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bih, kila nyama iliyoota mwilini kwa chakula cha haramu, nyama hiyo moto una haki na nyama hiyo, moto wa Jahannam. Ina maana nyama yako mwilini iliyoingia kwa sababu ya iftari ya haramu mwezi wa Ramadhani, hiyo nyama imeandaliwa kwenda punguzwa na moto wa Jahannam siku ya Kiyama wakati wa kuftari. Sasa ni vizuri tukaangaliana hapa. Wengine sisi ni watu wanene wanene kidogo. Angalia mwili wako mnene mnene, na mimi pia naona mashavu haya yamepatikanaje mashavu na nyama hizi? Jitizame mwenyewe. Wengine wanene wenzangu, si mko hapa? Mlinenepa kwa kipi? Kwa chakula cha aina gani? Kama hiyo nyama ulionayo hapa imeoteshwa mwilini kwako na vyakula vya haramu, kitakachokwenda iondoa nyama hiyo kwenye huo mwili ni moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Lakini hapa ukisema hadithi hii, wale watu wembamba huwa wanashukuru, wanasema si hatupo hapo, ni wale waliojaza nyama. Hata wembamba wameingia, kwa sababu kuna watu wembamba wanakula kuliko wanene, ila wao hawanenepagi tu. Yaani yuko mtu mwembamba akikaa kwenye meza hakutia aibu, atawajibika vizuri sana, ila kasoro yake hanenepi. Basi wako watu hao. Nyama iliyoota mwilini kwa haramu, nyama ile ni kwenda kupunguzwa na moto siku ya sasa. Mwezi wa Ramadhani unalimbikiza mwilini kwako nyama zitakazochomwa moto, ndio unafanyaje? Yaani wewe unafunga saumu ili ukaingie wapi? Nyote mnajua aya na nitaisoma hapa neno kwa neno. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum asiyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum thumma madha fi nihaya man natija la'allakum tattakuna. Hadhihi ya thamaratu sawmu dukhulul janna. Intabihu, matunda na faida ya mwisho ya kufunga Ramadhani ni kwenda kuingia peponi siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuingize peponi siku ya Kiyama, na pepo yetu ianzie pale makaburini tukizikwa. Kwenye kaburi letu paanzie kuwa peponi kabla ya siku ya Kiyama. Ili ufaulu, usitie mwezi huu kwenye mwili wako futari ya haramu. Kama utafutari tende japo kwa mbili, basi tende ziwe za halali. Umekosa cha halali, kunywa maji. Muislamu mwenzangu, hata ukinywa nusu kikombe cha maji, wewe umefutari sawa sana alokula biriani. Kwa sababu kuftari ni kile kitu cha kwanza unachokitia kinywani wakati wa magharibi, si ndio kuftari bwana? Alokunywa chubuo ya maji kaftari, aliyekula tambi na nini ameftari. Ukiyakosa hayo makubwa kwa halali, kanywe kikombe cha maji upate tabu ya njaa, lakini uzidi kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Futari namba moja mbaya ni futari ya haramu. Na kupelekeni kidogo Madina na kwenda kumwangalia mwanamke bora. Mwanamke bora. Huu ulimwengu umewahi kuwachukua ukawabeba ukawakumbatia wanawake bora duniani. Hao ndio four star. Wako wanawake bora hao. Mke wangu mimi hayumo, wala wako hayumo.
Halafu na binti yako hayumo na mwanangu mie hayumo. Wanawake bora duniani wanne tu. Hao wanne amewataja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa katika hao bora nataka nimchukue mmoja hapa kwenye kutizama kuftari kwa halali. Wale wanne kwa kuwa si wengi ni waseme. Mmoja anaitwa Asia bintu Muzahim, ismuha Asia bintu Muzahim, ni mama Asia. Huyu ni mke wake na Firauni lain. Nyote mnamjua Firauni, sio? Firauni alikuwa na mke anaitwa Asia. Huyu ni mwanamke bora kabisa ulimwengu huu, bora sana. Na riwaya zilizopatikana ni kwamba mama Asia kwa kuwa ni katika wanawake bora, atakwenda kuwa mmoja wa wakeze Bwana Mtume Muhammad kesho siku ya Kiyama. Asia. Mwanamke wa pili anaitwa Maryam bintu Imran. Maryam ibnatu Imrana ni mama yake Isa alayhi salatu wassalam. Mwanamke bora sana huyo, na yeye pia atakuwa mkewe Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Unanielewa? Usidhani siku ya Kiyama na wewe ukiingia peponi na wewe utapewa wake. Hakuna mtu ataingia peponi ila atapewa wake, sawa? Kweli utapewa wake, lakini huendi kupewa Maryam. Maryam sio wa kwako, na yule Asia hupewi wewe. Wale atapewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke wa tatu Hababa Khadija bintu Khuwailid ni mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke huyo ni mwanamke mkubwa sana, Bi Khadija. Huyo ndiyo mwanamke siku alipokufa Mtume alilia kwa sauti. Mtume kahudhuria misiba mingi na amefiwa sana. Hutokea Mtume akabubujikwa machozi tu kidogo, ikawa ndo basi. Inamtosha Bwana Mtume kuwa amehuzunika na msiba ni kuleta istirjaa. Taalamuna mal istirja'u? Istirja'u ndio nini? Ni lile neno mnalijua, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma. Allahumma ajirni bi musibati hadhi wa abdil li khayran. Ndio Mtume anafahamu msiba ndio huko hapo. Alipokufa Khadija ridwanullahi alaiha, alilia Mtume kwa sauti, kwa sauti kabisa, kila mmoja akasikia Bwana Mtume analia, amekufa Khadija. Sahaba amemuuliza, ya Rasulullah, atabki jaz'an min almaut, mbona unalia hivi? Na we Bwana Mtume unafadhaika kwa kufa, kwa kifo, mbona kilio? Malibuka ya Rasulullah, kilio kikubwa sana hiki. Mtume amesema dauni abki, niacheni nilie. Inna Khadijata amanat bi indama kafara bi ghairuha. Khadija ni mwanamke aliniamini yeye wa kwanza wakati watu wote wananikufuru. Namba moja kumwamini Bwana Mtume ni mke wake Khadija. Kisha akanitawalisha kwenye mali yake. Khadija alikuwa tajiri mabwana, alikuwa tajiri sana. Lakini baada ya kuolewa na Bwana Mtume mali yote ikawa chini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi ukijaliwa ukapata mke tajiri utajuta adhabu utakayokutana nayo. Atakupigia simu mkeo saa 5 asubuhi, salamu alaykum, asalama vipi? Ndo nimeteremka hapa Dubai uwanja wa ndege, sasa nimepata biashara. Wala hakukuaga. Ameshuka Dubai saa hizi kafata bidhaa, hakukwambia. Wa anta la tastati'u an taqula laha uwezi hata kumguna, kwa sababu ukimguna utapata wewe talaka tatu, badili ya kuwa utampa yeye talaka utazipata wewe. Khadija kaniamini kabla ya wengine, amenipa mali yake yote, lakini Khadija hajawahi kuniinulia sauti, hajainua sauti yake hata siku moja ikawa juu kuliko sauti yangu mimi. Khadija ndiyo mama wa watoto wangu. Mtume analia siku ya kufa Khadija. Ameshuka Jibril kutoka mbinguni, anamliwaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammadun inna Allaha salama yuqri'uka salam wa yakhussuka bitahiyati wal ikram wa yaqulu laka la tahzan ala Khadijata Fa Khadijatu fil janna fi baitin min dhahab la nasaba fiha wala ta'ab. Mtume nyamaza bwana, usilie. Nimetumwa hivi sasa na Mwenyezi Mungu nije hapa. Mola wako anakusalimia, rabbuka yukriuka salama, Mwenyezi Mungu anakusalimia, anakupa salamu. Wa yakhusuka bitahiyya wal ikram, na amekuweka kuwe maalum wa kupata ukarimu na salamu yake. Wa yakulu laka, anakwambia Mungu hivi, la tahzan ala Khadija, acha kuhuzunika kuhusu Khadija, usimhuzunikie Khadija. Fa Khadijatu fil janna, hivi ninavyoongea na wewe hapa, mke wako Khadija yuko peponi tayari, ameshatangulia peponi, anakusubiri mkeo, yuko peponi. Fi baiti min dhahabin, ameingizwa na Mungu kwenye jumba la dhahabu. Anakaa Khadija kwenye jumba la dhahabu, la nasaba fiha wala taab, umo hakuna dhiki yoyote. Kwa hiyo liwazika, mkeo anakusubiri kule. Mwanamke bora wa pili ni Khadija. Jamanini, mnanielewa? Mwanamke wa tatu kwa ubora, wa nne, maana wa kwanza ni Asia bintu Muzahim, wa pili ni Maryam bintu Imrana, wa tatu ni Khadija bintu Khuwailid, mke wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad. Almar'atu rabi'a, mwanamke bora wa nne. Mwanamke bora wa nne ndio huyu nilomkusudia kwa habari hii iftari, anaitwa Fatimatul Batul, Fatimatu Zahra, ni binti wa Bwana Mtume Muhammad. Fatima radhiyallahu anha. Mtume alisema kuhusu Fatima, akasema Fatima minni wa ana min Fatima, faman adhaha faqad adhani wa man adhani faqad adha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Fatima ndo mimi, ni kipande cha nyama yangu mimi, na mimi ndiyo Fatima. Sasa atakayemuudhi Fatima huyo ameniudhi mimi, na atakayeniudhi mimi fi'lan ameshamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke nambari 4 huyo. Kwa nini Fatima akawa bora? Ni mtoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza, halafu ni mkewe Saidina Ali bin Abi Talib ambaye ni mmoja kati ya watu 10 wameingia peponi, wameandikiwa pepo kabla hawajafa. Fatima ndio kipenzi cha Bwana Mtume katika watoto wake, na Fatima ndio aloendeleza kizazi cha Mtume Muhammad. Watoto wa Mtume wote hakuna aloendeleza kizazi cha Bwana Mtume ila Fatima, isipokuwa Fatima. Ramadhani kama hii ya kwanza kwa baadhi yetu, na mie nikiwemo, mie nilokaa mbele yenu leo ndo Ramadhani yangu ya kwanza, alafu najikuta ndo nimefanya sawa, ila waloanza jana na waombea dua Mungu asiwaangushe na wao wote, atumkusanye kwenye kheri. Ule muda wa kutupiana tupiana maneno yasokuwa na maana hatuutaki tena kwa sasa. Tunataka twende pamoja, twende pamoja kabisa kama alivyotuacha mwenyewe Mtume Muhammad. Mie jana sikufunga sababu mie najua mwezi haujaandama, sio? Mie nimefunga leo, halafu nina uhakika hivi kufunga leo ndio sawa. Ukiniuliza kwa nini, nina majibu yanajaa huu msikiti. Licha ya msimamo wangu huo, aliyefunga jana mwache afunge, na muombea dua tu Mungu akubaliane naye. Hivyo alivyofanya jana, huyo wa jana, Mungu asimtupe, kwa sababu naye anafanya yale lengo lake kumfurahisha Mungu, au sio? Basi naye Mungu asimtupe, twende sote peponi, na muombea hivyo. Ila mimi nimefunga leo na leo naona ndo nimefanya sawa. Yule mwenzangu wa jana Mungu amsaidie naye twende tukakutana peponi siku ya Kiyama. Nielewa? Siku ya kwanza ya Ramadhani mwaka wa pili Hijiria, Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa sanatu thania min alhijra, mwaka wa pili Hijiria ndio Ramadhani imefaradhishwa. Sayyidina Ali anatoka siku ya kwanza ya Ramadhani, anatoka kwenda tafuta hiyo iftari mnaoitafuta nyie. Fatima ametoka mlangoni, anamwambia ya Aliyu, ittaqillaha fina fa innama nahnu bika fa nahnu nutiku hararata aljui fi dunya wala nutiku hararata an-nari yawma al-qiyama fala ta'tina illa min rizqin halali. Mume wangu, unatoka hivi sasa kwenda kutafuta riziki yetu.
Sisi tupo kwa ajili yako. Innama nahnu bika, sisi maisha yetu Allah kayaweka kwenye mikono yako. Huko unakokwenda kamuogope Mungu, ittaqillaha fina, muogope Mungu kwa ajili yetu sisi. Allah Allah, usituletee chakula cha haramu hapa. Ukirudi hapa utuletee chakula gani? Chakula cha halali. Sisi tuna uwezo, nahnu nutiku, tunao uwezo wa kuvumilia joto la njaa hapa duniani. Njaa ina joto kali, njaa joto lake sio zuri, na kuna kipindi joto la njaa likizidi, mwisho ile njaa huwa inahama tumboni, inahamia kichwani. Muogope sana mtu ambaye njaa yake imehama tumboni, sasa imehamia kwenye kichwa. Huyo kila atakachokutana nacho atachukua. Njaa ikishahamia kwenye vichwa vyenu Waislamu, hatari, barabara ya motoni hiyo. Hujali tena, hujali kabisa, la kwako lako, la mwenzio lako, chako cha kwako, cha wengine chako. Ukiona sura hiyo ujue njaa imehama tumboni, sasa imehamia wapi? Ya Ali taqillaha fina, Ali muogope Mungu unakokwenda, usituletee hapa madude ya haramu ukakusanya ukaleta hapa. Fanahnu nutiku hararata aljui fi hadhihi duna, ulimwenguni tunaweza kuvumilia joto la njaa, kwa sababu tutavumilia leo, hatukula, kesho tutakula bwana. Hata hiyo njaa haiwi ya siku zote, utakosa leo lakini kesho inshallah, kesho utapata. Walakinna la nutiku hararata nari yauma alqiyama, sisi hatuwezi kuvumilia moto wa Mungu siku ya Kiyama. Kwa hivyo chakula cha haramu usilete hapa. Nyie mlipotoka nyumbani wake zenu wamekwambieni vipi? Maana mko huku mjini wengi wenu hamkai Kariakoo. Nafahamu 75% lastum min sukani Kariakoo, taskununa hunaka fil bawadi. Kuna mwingine hapa katoka Mbagala, mwingine katoka Kingugi sijui, mwingine katoka Mlalakuwa Mwenge huko, kuna mtu mwingine ana hivyo, ndo mmetoka huko Kigamboni wapi? Mmekuja huku mjini Kariakoo kutafuta nini leo? Kutafuta riziki. Wake zenu waliwaambia vipi mlipoondoka? Walikwambia vipi? Wengi wamekunyamazieni, we nenda tu, utakalopata ukuleta. Na kusema kitu mkeo yuko tayari utakalompelekea leo. We mwibie mtu hapa kiblataini mbele, tia mfukoni, peleka nyumbani. Mkeo ana hiyo nguvu, sasa bana hiki umemkopua mtu, mimi sitaki. Ana hiyo nguvu. Kama anajua jua Qur'ani kidogo, mkeo atasema alhamdulillahi alladhi yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Namshukuru Mungu anatoa riziki bila ya hisabu. Kwa hiyo tafadhalini na futari mbaya. Futari mbaya ni chakula cha haramu. Hapo hapo kwenye futari mbaya ni ile futari inayotayarishwa, al-iftar au al-fatur alladhi yud'a ilayhi al-aghniya'u wa yutraku anhu al-fuqara'u. Futari nyingine ya hovyo ni ile, na hiyo hata ukialikwa kama ukitambua hivyo usihudhurie. Ni ile futari ambayo wanaalikwa kwenye futari hiyo wenye uwezo, halafu wale maskini wasiojiweza hawakaribishwi. Jamani, mnanielewa? Kuna mtu anaandaa futari kufuturisha watu, lakini ukiangalia waliokuja kufutari kwenye hiyo futari pale nje kuna watu wamepaki V8, kuna watu wamepaki Cadillac, wamepaki nje Hummer 3, wamepaki nje. Ni watu hata hicho chakula chako sio matatizo yao. Na ndio ukaona watakapokuja watagusagusa kidogo na hivyo wanaacha, wanatia kwenye dustbin, sio? Chakula kibaya alichokilaani Mtume Muhammad ni kile chakula wanachotayarishiwa matajiri, halafu wakaacha kuitwa watu maskini. Ukiona kuna futari mahala imetayarishwa, lakini wameitwa wenye uwezo tu, pale pale mtaani ilipoandaliwa hiyo futari kuna maskini wenye umaskini wa mwisho, hakuna aloalikwa. Yani ni kama wanaonekana kinyaa, nimualike na huyu. Jamanini, kuna watu futari yao, kuna watu kuhudhuria ni kinyaa. Ni mtu jirani yake hana hata sukari ya kutia kwenye uji tu leo, lakini nyumba ya pili jirani yake ana futari, kaalika watu wamekuja.
Mabilionea, mamilionea. Chakula hicho hatari sana, usihudhurie. Kimelaaniwa na Mtume Muhammad. Chakula kizuri kikitayarishwa ni kile ambacho wanaalikwa wale mafakiri wasiojiweza, maskini wa Mungu wamefunga hawana kitu. Hao ndio watu watayarishieni iftari. Iftari bora ni hiyo. Jamani, mnanielewa? Iftari mzuri ni ile wanaoitwa watu wasiojiweza na wao wapate kuftari saumu zao. Naam, huu ni eneo la iftari. Audu ila ma nahnu fihi, tumshukuruni Mungu kufika Ramadhani. Kila mtu aseme tena alhamdulillah. Alhamdulillah. La pili, baada ya kumshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala, la pili, kama nyote mnavyojua, jana lilitoka tangazo, nidaun ilahiyun min fawqi sab'i samawati. Juzi jana limetoka tangazo kwa mnasaba wa wale tulioanza kufunga leo. Tangazo limetoka jana. Wale ndugu zangu walioanza kufunga jana, wao tangazo walipata juzi. Limetoka tangazo hili. Tangazo sio tangazo kutoka serikali ya mtaa. Tangazo hili na huu wito haujatoka kwa diwani wa kata unayokaa. Tangazo la wito huu halikutolewa na mbunge wako jimboni. Hili tangazo la wito hajatoa mkuu wa wilaya wala katibu tawala wa wilaya anaitwa Dasi. Tangazo hilo hajatoa mkuu wa mkoa wa DarEsSalaam, sio tangazo lake, wala katibu tawala wa mkoa anaitwa Rasi. Tangazo hilo hajatoa rais wetu Mama Samia wala rais yote wa dunia. Tangazo jana limetoka la wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jana sisi tumeitwa, hasa. Na ukiisoma tangazo lile mwanzo wake ni kuitwa. Utampata Mwenyezi Mungu, nendeni mkaishi na mimi, kwenye aya nambari 185 sura ya pili. Tangazo hilo lililotoka jana limeandikwa kwenye aya namba 185 Suratul Baqara. Suratul Baqara al-aya rakma 185. Jana tangazo limetoka kutangaziwa sisi. Sikiliza tangazo lilisemaje? Ya ayyuhalladhina amanu. Jana mbingu zimesema hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu. Jana Mwenyezi Mungu hajasema ya ayyuhan nasu. Jana Mungu hakusema enyi watu. Si kweli kama Mungu anataka wafunge watu wote. Wanaotakiwa kufunga ni watu maalumu, na jana wameitwa. Jana hao ndo walioitwa. Walam yakul Allahu subhanahu wa ta'ala ya ayuha alladhina aslamu au ya ayuha almuslimun, innama qala ya ayuha alladhina amanu. Jamani, alokuwa hana taarifa au bado anachanganyikiwa, tangazo lilitoka juzi jana, achana na kubabaika, usibabaike. Hivi sasa uwe na hakika tangazo lishatoka, limetoka tangazo tayari, na kupitia tangazo hilo ndiyo maana mpaka muda huu wewe hujala kitu mpaka saizi, au umekula? Wallahi hamjala kitu mpaka, au kuna wengine majabari hapa mmeshapiga ugali mchana. Sasa hamjala kitu mpaka saizi na hamjakunywa kitu, na vinywaji mnaviona vingine viko mbele ya msikiti hapa. Lakini kuna watu ni vizuri tukawaombea sana Mungu. Wako watu haifai kumkatia tamaa binadamu mwenzio. Innal hidayata biyadillah, uongofu wa kuwaongoza viumbe ni kazi ya nani? Ni kazi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ninavyoongea hapa kuna watu barabarani hapo wanakula mishkaki. Nimeiona iti. Nimeiona kwa macho mishkaki mizuri inachomwa kwa nguzo, nguzo hasa inachomwa kwa nguzo zake zinatimia hapo nje, na jamaa wanakula mishkaki saa kama hii ya Ramadhani. Waombeeni dua watu wale, waombeeni Mungu awasaidie, kwa sababu hata nyinyi sasa hivi mko na hali hii, sio ujanja wenu pia, si ni Mungu kawabarikini, Mungu sikawachagua, sio?
Tusiwakatie tamaa wenzetu, ila tuwaombee Mungu atawasaidia. Sasa tangazo jana limesema ya ayyuhalladhina amanu. Nukta hapa ya kwanza ni kujiuliza hapa mimi na nyinyi. Umekutwa na hili tangazo jana ukiwa unahusika. Hal laka ahliyatu lihadhihi an-nida'i al-mubarak? Wewe unahusika na tangazo hili? Allah amesema ya ayyuhalladhina amanu. Jamani, mnanielewa? Enyi mlioamini. Hawa amanu ndio walioitwa jana. Jana Mungu ametoa tangazo lake la wito kuwapa kina nani? Nani wamepewa? Watu wenye imani. Hili tangazo jana limekuja, wewe unahusika kweli? Jana Ramadhani imekuta una imani? Unayo imani? Subhanallah. Nataka wote mnijibu hapa, na mnijibu bila kujipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Wacheni kujisifu bure. Ramadhani jana imekukuta una imani? Nijibuni. Imani mnayo hamna? Unajua Allah anasema balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira, binadamu anajijua na kila aliyopo hapa anajijua mwenyewe, anajijua. Anta adra bi nafsika min ghairik, unaijua nafsi yako kuliko mwingine. Narudia tena jamanini, Allah jana kawaita watu akasema ya ayyuhalladhina amanu, kawaita watu jana. Sisi imani tunayo? Nijibuni. Sawa sawa sawa. Kama imani tunayo, nataka mnisaidie leo, imani ni nini? Hii imani unaotangaza unayo ndo kitu gani? Hauruhusiwi kabisa kudai unacho kitu ambacho hukijui. Yaani jambo hulijui alafu unasema unalo. Jamani, si mnanielewa? Twende vizuri tu, twende vizuri tuelewane. Hebu nibadilishe swali, nataka nibadilishe swali. Humu msikitini tulokaa nyie pamoja na mimi, tuna akili hatuna? Unaona kidogo sauti zimepungua. Sauti zimepungua kwa sababu baadaye tuna swali la pili. Ngoja nirudie tena. Tuna akili au hatuna? Basi naomba mmoja anaambia akili ni nini? Ni marufuku kudai una akili wakati akili huzijui. La yajuzu li ahadin an yadda'iya annahu malikun li shay'in laysa ya'rifuhu. Marufuku mtu yoyote kudai analo jambo wakati hilo jambo lenyewe halijui. Ukisema hapa nina akili, lazima uwe unaweza kusema na kutueleza akili ni jambo gani. Ukiona hujui akili ni nini, basi akili huna. Mtanisame mseme leo shekhe kaja akachachamaa na tuambia hatuna akili. Sio mimi. Sio mimi. Usiseme unazo akili wakati huzijui. Mtu mmoja nimemuuliza juzi juzi hapa mwezi wa Shaabani, wewe unazo akili? Akanambia ninazo. Nikamwambia akili ni nini? Akanambia akili shekhe, mimi nasijua akili. Umri huu nikose akili? Naambia nini? Anaambia akili ni kutafuta pesa. Amefahamu hivyo. Al-aqlu talabul fulus au nuqud, kutafuta pesa ndo akili. Huyo bwana kaelewa hivyo. Na maana yake unajua, kwa mafuhumu hayo, ukiwa na pesa wewe ndo una akili kupita wengine. Jamanini, kuna mtu ana mapesa kuliko watu wote na hana akili hata moja. Basi Mungu atupe akili inshallah. Labda niwasaidie msaada. Upo msaada. Msaada upo kutoka kinywani kwa Mtume Muhammad. Upo msaada. Kwa sababu Mtume amewataja watu wenye akili. Hata Mungu pia akawataja watu wenye akili. Mimi siendi kwa Mungu, nakaa hapa kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume kasema al-aqilu man la yansa al-mauta wal-bila wala ya'uddu ghadan min ayami hayatihi. Mwenye akili. Sasa huyu ni Bwana Mtume Muhammad. Ukitaka kujua una akili huna, sikiliza hadithi hii. Al-aqilu man La yansa almauta walbila wala yaudu ghadan min ayamihi. Mwenye akili, na lugha alotumia Mtume, la hajata lahu, yani la haja li hadhihi lugha ila almaajimi. La, kwa lugha hii ya Mtume hakuna haja ya kamusi. Kamusi inatakiwa. Mtume akasema al-aqil, wazi wazi, mwenye akili ni mtu ambaye hasahau kufa na kuoza kule kaburini. Kila muda ukikaa uwe unakumbuka kufa, na baada ya kufa utaoza kule kaburini. Ndiyo mwenye akili. Hadithi inaendelea, wala yaudu ghadan min ayami, mwenye akili haihisabu na kesho kuwa ni katika siku zake za kuishi. Jamani, mmemuona mwenye akili? Mmepoa kabisa hapa, mnapima, kila mtu anajua nina akili sina. Twendeni kidogo kidogo. Mwenye akili ni mtu hasahau kufa na kuoza kule kaburini. Hebu nipe siri yako Muislamu ulokaa hapa. Siri, lakini na mimi ukinipa hiyo siri simwambii mtu. Toka asubuhi mpaka saizi umewaza kufa? Lakini siri mimi nakuhakikishia simwambii mtu, wewe niambie tu. Toka kulipokucha hadi muda huu umeshafikiria habari ya kufa? Niambieni, tuna akili hatuna? Mtume kasema mwenye akili ni mtu ambaye hasahau kufa na kuoza. Hasahau. Mimi na wewe toka tumeamka mpaka sasa karibu magharibi ingie, umekumbuka kufa? Umekaa mahala ukawaza habari ya kufa? Kuna dakika itakuja usioijua, na haiji kwa hiari yako. Dakika hiyo haitosubiri umalize mipango yako. Dakika ya kufa umeikumbuka leo toka asubuhi? Kuweni waungwana, kuweni na insafu, kuweni waadilifu. Mimi nitakuwa wa kwanza. Watu wote hapa ambao toka asubuhi habari ya kufa haijapita kwenye kichwa chake, ainue mkono juu. Wa kwanza mimi. Mimi sijawaza kufa. Muongo anayetudanganya aache mkono chini. Mwenyezi Mungu, sisi wote hatujawaza kufa, hatujakumbuka hata toka asubuhi. Hashusheni. Tuna akili hatuna? Saa zile mnaambia tunazo, sasa hivi sauti imepungua kidogo, lakini narudia tena, tuna akili hatuna? Wala yaudu ghada min ayamihi, mwenye akili haihisabu na kesho kuwa ni siku yake. Sisi vipi hali yetu? Hali yetu vipi? Kuna watu hapa ukimsikiliza ratiba zake na mipango yake, sio tu kesho, ana mipango ya miaka 20 ijayo mbele. Atakwambia sasa mwakani mimi nitanunua shamba Kisemvule mwakani, lakini mwaka unaokuja watatu nakusudia nioe mke wa pili, kwa sababu kuna mathna wa thulatha wa rubaa mwaka kesho kutwa. Hakadha. Tunazo akili hatuna? Semeni wazi wazi. Gumu, swali gumu sana, lakini ndio jibuni tena, sasa si ndio ukweli? Tujibu hivyo hivyo, linauma, linaumiza umiza, sasa tufanyaje? Tuna akili hatuna sisi? Basi sawa, Mungu atupe akili na wachana na akili. Jana wameitwa watu wanaitwa amanu, ya ayyuhalladhina amanu. Wanaotakiwa kwenye wito huu sio watu wote. Alladhina amanu ni watu walioamini. Maladhi yustafadu min hadha alkalam, tunafaidika nini hapa? Aliyekutwa jana hana imani hahusiki na tangazo la Mungu subhanahu wa ta'ala. Tangazo lililotoka jana kama limetoka huna imani huhusiki, kwa sababu walioitwa wametajwa. Kwani ukitembelea pale Muhimbili, Muislamu mwenzangu, alafu likatoka tangazo madaktari wote waje hapa, na wewe utatoka? Aya, hujui kuendesha gari. Mkuu wa mkoa akatangaza, jamani, nawataka kesho madereva wote wakutane Mnazi Mmoja hapo, na maneno, utaenda kama hujui gari? Na kuna wengine mpaka madereva hawatokwenda kwa sababu wajua pengine unakaguliwa. Dereva wasiwasi pia haendi. Au tunaelewana hivyo? Sasa jana hawajaitwa madereva, la, hawajaitwa mafundi kujenga, la. Jana tangazo la jana hawajaitwa watu, la. Tangazo limesema hivi, ya ayyuhalladhina amanu. Msiba mkubwa sana ikiwa Ramadhani jana imeingia ukiwa huna imani. Msiba wa hali ya juu, kwa sababu Ina maana Ramadhani imekuja, we huhusiki. Huhusiki. Na kwa kuwa huhusiki, hata ukiitika huhusiki. Jamani, kwani hii mpaka tutaka tufungue aya? Yaani wakiitwa watu ambao we humo unaukaitika, kule kuitika kwako unakufanya uhusike. Akisema mtu jamani, nataka wanawake, wakaitika naam, na we ukasema naam, na we unahusika. Wameitwa wanawake, nao wameitika, na we naye pia umeitika. Kule kuitika kwako na we unahusika. Sasa jana watu wameitwa na Mungu, ya ayuhalladhina amanu, kama imani mpaka jana magharibi huna, tangazo la Mungu huhusiki, limekuvamia huhusiki, hata kama umeitika. Na najua umeitika saizi, umefunga au sio? Umefunga na inshallah jioni utaftari, lakini huhusiki kwa sababu sio ulioitwa. Na kwa sababu huhusiki, msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Rubba saim, rubba saimin laisa lahu min siyamihi illa aljuu wal atash. Huenda akawa mfungaji. Unaona kazi, Mtume akamwita nani? Mtume akamwita mfungaji, rubba saim. Huenda ikawa kuna mtu kafunga, falaisa lahu min siyamihi illa aljuu wal atashu. Ya salam, kumbe hana kitu chochote katika funga yake isipokuwa njaa na kiu. Yani wengine wanafunga wanalipwa kwa sababu wanahusika. Wale wanaohusika wale wapo kazini, maana walipoitwa jana walikabidhiwa kazi, na ile kazi walipewa namna ya kuitekeleza, wanaita wazungu job description. Job description walipewa jana. Kutiba alaikumus siyam, nyinyi wenye imani mmewajibishiwa kufunga, na leo wameanza kufunga. Kama huna imani utaungana na waliofunga leo, na wako watu wengi wameungana leo na waliofunga, lakini imani hawana. Laisa lahu min siyamihi illa aljuu wal atash. Mtu huyo atawasindikiza wafungaji mpaka Ramadhani itakwisha. Atakachoambulia ni kushinda na njaa mwezi mzima, ni kushinda na kiu mwezi mzima. Hakadha. Namuomba Mungu ajalie mpaka muda huu tuwe na imani, atuwezeshe tusiwasindikize watu. Sisi na sie tusafiri wenyewe, tusisindikize watu kabisa kabisa. Kwa hiyo tumeambiwa tufunge. Sasa sie tupo mpaka mwaka huu na Allah ametuambia tufunge. Mungu angeweza kutuua sisi mwaka jana. Si watu wengi wamekufa. Jamani, si kuna watu wamekufa mwaka jana, watu wengi tumewazika, au sio? Tumewazika watu wengi kwa mikono yetu wenyewe kabisa. Na wao walitamani Ramadhani hii angalau iwakute, lakini haijawakuta. Ramadhani imekukuta we na mimi. Kwa sababu gani? Kwa nini na wewe mpaka leo upo? Kwa nini? Mbona na wewe hujafa? Wale ambao wamekufa na Ramadhani hawajaiwahi, kwani wamefanya nini? Wamefanya dhambi gani mpaka Mungu kaona hata kwa madhambi haya bora ni waondoe hao? Na wewe upo mpaka leo umefanya kheri gani? Kwani Allah amefurahi kwa kheri hizi nikubakishe. Kwa nini umebakishwa mpaka Ramadhani hii? Jawabu, chukua ili jawabu na ndio nafunga darasa leo. Jawabu, amekuacha Mungu mpaka leo kwa moja kati ya sababu mbili. Kila alokutwa na Ramadhani hii ahakikishe Ramadhani hii imemkuta yuko hai kwa mojawapo tu kati ya sababu ngapi? Ya sababu mbili. Sababu ya kwanza, Allah amekuacha hai ili uendelee kuboresha mfuko wako wa kheri na thawabu. Pengine alitaka kukuua mwaka jana, akaona Mungu thawabu unazotakiwa kufika nazo akhera hazijatosha, mfuko haujajaa. Si kila mtu ana mfuko wake hapa, au sio? Kila mtu ana sanduku lake hapa, ndani yake kuna mambo humo. Sasa Allah kakuta begi lako hili bado kuna fungu bado la kheri ziwemo mule, ili ufike nazo akhera. Mwaka jana hazijatimia.
Amekuacha mwaka huu ili ujaze mfuko wako utimie, na pengine na wewe Ramadhani hii ya mwisho mwakani hutofika. Kwa kakwacha ujazilize ili ufike salama. Moja ni sababu hiyo. Atujalie Mungu tuwe ni katika watu wenye sababu hiyo. Allah katuacha tufanye mambo yaliyobaki. Sababu ya pili, amekwacha Mungu ili uongeze madhambi. Innama amhalaka Allah subhanahu wa ta'ala bimuhlatin ukhra litazdada ithma. Amekwacha Mungu ili uongeze madhambi. Anataka akakutie motoni Mwenyezi Mungu. Mungu asutie motoni inshallah, namuomba hivyo. Ameona mimi nataka nikamchome moto huyu bwana, lakini sasa yale madhambi ambayo nataka afike nayo huko hayajatimia, nimwache kwanza na mwaka huu ili Ramadhani aichezee. Wenzie wanafunga, yeye anawasindikiza. Wenzake wanasoma Qur'ani mwezi mzima, yeye hasomi. Wenzake wanasimama tarawehe na kiamu laili, yeye hafanyi. Ramadhani nzima haachi uongo. Ramadhani nzima bado mzinifu. Ramadhani nzima anasengenya watu. Ramadhani nzima bakhili. Uyakusanye hayo ili Ramadhani ikitimia yashajaa begi, halafu Mungu akuue uende ukaingie motoni. Sababu mbili tu. Namuomba Mola wangu atuachie sababu ya kwanza, iwe ametuacha ili tuzidi kuwa na mapatano mazuri na yeye Subhanahu wa Ta'ala. Darsa ya Ramadhani hapa itakuwepo mara tatu kwa wiki inshallah. Zikitokea dharura inshallah tutaambiana. Ni siku ya Jumanne kama leo inshallah, na siku ya Alhamisi, yani kesho kutwa inshallah, na siku ya Jumamosi ya kila wiki mpaka mwezi wa Ramadhani utakwisha. Na kuombeni Mungu akuwezesheni kuhudhuria darasani. Usikae na watu mitaani mnaongea mpira. Achana na habari za mpira mwezi huu kabisa. Wacha hadithi za mpira kabisa mwezi huu, mnanielewa? Halafu wacheni mpango wa kuchezea chezea simu mwezi huu. Kuna watu wanamaliza wakati wao Ramadhani kushughulika na visimu. Toka asubuhi yuko Facebook, kaingia wapi sijui Twitter, huyo katoka humo kaingia Instagram, kuna kaingia Tango, na matango yapo. Walikuwa wameenda Tango. Achana na hayo. Fungeni simu zenu, fungueni msahafu. Kila Muislamu mwezi huu afungue Qur'ani Mkarimu mpaka saa za magharibi kama hivi, angalau wewe ni mzito basi umepata japo juzu moja. Ukibahatika kila siku juzu moja ya Qur'ani, mwezi mzima utasoma msahafu mzima. Wewe una kheri, hakufikii mtu yoyote ila aliyefanya kama wewe au aliyekupita. Simu zenu zina kitu inaitwa data, sio? Zimeni data kidogo. Ila wale wachache alowezesha Mungu, akifungua simu anaangalia mawaidha, sio? Akifungua simu anasoma, maana kuna simu msahafu mzima umedownload huko kwenye simu, sio? Anasoma kwenye aya, twendeni hivyo. Lakini nakushauri badala ya kutizama simu, tembea na msahafu japo mdogo mdogo, kwa sababu simu mule kuna shetani yuko mule, na shetani mwenyewe ni wewe mwenyewe, kwa sababu shetani mwenyewe mwezi huu sikafungwa. Hamna taarifa hiyo, huna? Ni watu mna taarifa. Tangazo jana lilipotoka la swaumu, moja ya zawadi aliyowapa Mungu wale aliowaita jana, alimfunga minyororo shetani. Mungu amewaita watu wenye imani na imebidi awasaidie, awasaidieni kazi. Shetani anayefanya kazi ya kutupoteza sasa hivi katiwa pingu, yuko kwenye minyororo, atuache huru na Mola wetu. Sasa ukiona kuna mabaya unafanya mwezi huu, naogopa sana shetani utakuwa ni wewe mwenyewe.